Nilikuwa naomba nielezee Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kidogo, ili ambao mnatoka taasisi nyingine tupate landing ya pamoja kuhusiana na idara ya mapitio. Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni taasisi ya serikali inayojitegemea na imeanzishwa chini ya sheria ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kifungu cha 3. Kifungu cha 4 cha Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania kinaipa tume majukumu yake, na majukumu ya tume ni mengi, lakini majukumu makuu ya tume ni mawili: kupitia na kutathmini sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia kwenye Kiingereza imetumika kama review, na kutathmini ni assessment, sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa Zanzibar wenyewe wana tume yao kama hii inaitwa Law Review Commission of Zanzibar. Kwa hiyo wale wa Zanzibar wanapitia tu za Zanzibar, lakini sisi na maana tunapitia za bara, lakini pia tunapitia za Jamhuri ya Muungano, zile ambazo zinatumika bara na visiwani. Baada ya kuainisha hayo majukumu mawili, maana majukumu mengine sasa na nikiyasema nitakuwa naingia idara nyingine, kwa majukumu mengine mwenye idara yake atakuja kuelezea, ambayo pia ni yanafanywa na tume, ukiachana nayo majukumu mawili makubwa ambayo nimeyazungumza hapa. Tukija namna tume inavyofanya kazi, tume inafanya kazi kwa namna mbili. Namna ya kwanza, tume inapokea maelekezo kutoka kwa Waziri wa Sheria na Katiba na Mwanasheria Mkuu wa Serikali. Yaani hawa wawili wametajwa kwenye sheria na from time to time huwa wanaielekeza tume kama kuna tatizo sehemu fulani, kuna tatizo kwenye sheria fulani, na tume inakuwa inatekeleza hayo maelekezo kwa kufanya either review au tathmini ya sheria kutegemea na maelekezo yamekuja katika mfumo gani, au ni eneo gani pia linahusika, au ni changamoto gani ipo kwenye hilo eneo. Kwa hiyo hapo ndo tume inakaa chini na kuamua kama either ifanye review au ifanye tathmini. Lakini sambamba na hilo, tume kama taasisi nyingine zilivyo za serikali, tume ina mamlaka ya kuamua yenyewe kufanya either tathmini au utafiti. Na inapokuwa tume inaamua yenyewe pia, maana hapo watu wengi wanajiuliza, yani inakuwaje mpaka tume inaamua yenyewe kufanya tathmini au inaamua kufanya review? Kwanza tuna strategic plan ya miaka 5 ambayo kila baada inapokuwa reviewed tume huwa inaainisha maeneo gani yapewe kipaumbele kwenye miaka 5 ijayo. Lakini pia tuna review program ambayo actually ndio iko idara ya review, yani kuna sheria zimeainishwa kama kwa kipindi gani ziwe reviewed au ziwe assessed. Na katika kubainisha pia nini kiwe reviewed kiwe assessed, kitu kingine ambacho huwa kinaisaidia tume kwenye kufanya uamuzi wake ni tunapokea maoni kutoka kwa watu, yani kwa kupitia either email, simu, barua au vikao vya wadau ambavyo huwa tunavifanya. Wadau huwa wanatoa malalamiko yao, labda kuna sheria ya mtoto ina changamoto 1 2 3, kuna sheria labda ya dhamana, kuna sheria ya ndoa zina changamoto. Kwa hiyo wadau wakiziainisha, sisi huwa tunakusanya yale maoni, tunakaa chini na kuyapa vipaumbele, yani tunaangalia eneo gani kwa muda huu twende nalo. Lakini pia na sisi kama watafiti tunafuatilia vyombo vya habari, tunafuatilia mambo yanayoendelea katika jamii, kwa sababu sheria mwisho wa siku inatumika na watu. Kwa hiyo zile changamoto zilizopo kwenye jamii ndio inabidi sheria itumike kuzitatua. Kwa hiyo na sisi kama watafiti tunafuatilia magazeti, tunafuatilia vyombo vya habari, matokeo gani au matukio gani yanajirudia rudia, yanalalamikiwa sana, tunayachukua tunaingiza kwenye review program ya tume. Tukianza kwanza na jukumu la review. Jukumu la review, ukiacha na sheria ya tume yenyewe, kuna kanuni inayosimamia swala zima la review inaitwa Law Reform Commission of Tanzania, the Law Reform kwenye brackets Review of Laws brackets Regulation 2021, ni GN namba 671 na ilitangazwa 2021. Hii ndio nyenzo kuu ya tume kwenye kufanya review, na kanuni zote, taratibu, I mean stages zote ambazo nitazitaja ziko kwenye hii kanuni. Haya, hatua ya kwanza mara nyingi huwa tunaandaa concept note. Yaani kama ambazo concept note zingine, hata kama ya Selemani aliyoizungumza hapa, yani idea, changamoto ni nini? Nini kifanyike? Ama review umuhimu wake ni nini? Yani tushafanya hiyo review. Hiyo ndio inakuwa hatua ya kwanza. Maana bahati mbaya nzuri sikugusia muundo wa tume. Tume inaundwa na mwenyekiti ambaye ni kamishna wa kudumu na makamishna wa muda ambao ni wawili, au ndo tume. Na tume pia ina katibu mtendaji alikuwepo hapa, afu ina idara zingine ikiwemo za sheria. Na hizo idara za sheria ndo ziko tatu. Kuna elimu kwa umma, review, mapitio na research, utafiti. Kwa Kwa hiyo kimuundo tunaposema tume ni wale commissioners, yani kwenye taasisi zingine zinakuwa kama ndo bodi. Kwa hiyo sasa hawa ndo wenye tume mpaka waridhie. Na hata ukiangalia ripoti zetu sisi wao ndo wana sign report. Kwa hiyo ina maana sisi the rest ni secretariat wa katibu. Yaani katibu ndo secretary, alafu sisi ni secretariat yake. Kwa hiyo tume inafanya kazi hivyo. Kwa hiyo kwenye kila hatua tume lazima iridhie. Kwa mawasiliano, kwa vikao, yani modality ni flexible kwa mujibu wa kanuni. Lakini kila hatua hadi ripoti inapotoka, commissioners ina maana wanaridhia ndo wana sign ndo ripoti inatoka. Kwa hiyo baada kama hatua ya kwanza itaridhiwa, tunaenda hatua ya pili sasa ambayo ni discussion paper. Sasa hii discussion paper yenyewe inakuwa inaenda in detail zaidi kuliko concept note. Tume isiporidhia inatoa maelekezo. Either hicho kitu haina interest tena, mnaacha. Na ndio maana inashirikishwa tangu mwanzo, sababu riski ni kwamba mnaweza mkawa mmeshaingiza mradi kwenye budget alafu commissioners wanaambia hapana, yani kwa sababu moja mbili tatu hilo eneo mliache. Kwa hiyo kabla, ndio maana tunaanza na concept. Kwa hiyo mwaka wa fedha huu ina maana tunaenda concept za mbele huko kabisa, yani hata kabla strategic plan haijatengenezwa zile concept huwa zinakuwa tayari kabisa, ndio tunaingiza mradi. Ili tena usije mkatuambia tumesema tunapitia sheria ya ndoa afu tume inasema hapana, sheria ya ndoa sio kipaumbele, kwa sababu mnakuta kwenye budget mmeshaingiza, kwenye strategic plan mmeshaingiza.